La la.
Ukiwa kama shahidi ambaye umekuja kwenye mazishi, unaiona nguvu ya hip hop. Kwa hiyo iliwakutanisha hawa watu wote hawa. Hawa Zilla kama ingekuwa ni ndugu zake tu ndio wamekuja kukutana hapa, nafikiri familia yao umeiona wanahesabika, hata wangetoka Mwanza lakini walokuwa hapa ni ushahidi tosha. Hawa watu wote si ndugu wa damu, lakini hip hop imefanya watu wawe ndugu. Kwa hiyo moja kwa moja hii ni nguvu ya hip hop.
Ya, moja ya mwisho, kuona umati wa watu hivi, na tumeweza kushuhudia pia mziki una nguvu kubwa sana, lakini mbali na watu kuzikana namna hii, sio vile wasanii ambavyo mnaishi mkiwa huko, labda mpaka watu wanafariki ndio tunaona mkusanyiko kama uwapa. Nguvu ya mziki inakuwa ni kubwa sana pale mtu anapokuwa amepata labda na shida kama hizi. Lolote lile la mwisho kuombea tasnia ya muziki kwa ujumla kama funzo yani.
Nimeshasema hii kitu mara nyingi sana, ni kwamba huu upendo watu wanaoonyesha ikiwa kuna matatizo kama hivi, wajaribu kuchekiana tu, tunakumbukana, mna washikaji, mnakaa pamoja, mnafanya kazi pamoja. Tusiunganishwe tu na misiba au nyakati ngumu kama hizi ndo zinatuunganisha. Hapana, hata nyakati ambazo wewe unakuwa una furaha au mwingine anakuwa na depression, anajisikia yuko down, mnaweza mkamwambia bwana, ibuka sehemu fulani, tunatengeneza joint, tunashirikiana. Hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viwepo katika maisha ya kila siku. Ina maana kama ukiangalia Salasala wale wananchi walivyojitokeza, wamefanya nini nini, ule upendo uwepo mpaka kwenye aina nyingine ya maisha, sio tu kwa sababu jamaa yupo au nini. Yeah.
Na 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 la la.